Karibu Zainab Online TV, elimu na maarifa.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin ya rabbi. Innal hamama yanuhu min alami nawa wa ana anuhu ma khafata dayyan. Ya wahida fi mulkihi ma lahu than. Ya man idha qultu ya maulaya labban. Ansa fatadhkuruni fi kulli naibatin wa kaifa ansaka ya man lasta tansani. Wassalatu wassalamu ala man alladhi ba'atha fina rasulahu sayyidina Muhammad. Wallahi ma khalaqa al-ilahu wala bara basharan yura ka Muhammadin baina al-wara. Ya sayyid al-uqala'i wa ya khayra al-wara. Ya man ataita ila al-hayati al-mubashshira wa bu'ithta fina bil-Qur'ani hadiyan wa tala'ta fina badran nayira. Hamdaka ladayka ya Rasul Allah alladhi jaa bikitabin kashamsi fi duhaha wa bisunnati kalqamari idha talaha. Man tamassaka fihi ma'asha fi nuri nahari idha jallaha wa man a'rada anhuma dhala fi dhulmati layli idha yakhshaha. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumswalia Mtume Muhammad, leo ni siku ya Ijumaa ya mwezi wa Ramadhani na ni Ijumaa ya mwisho, na inaweza kuwa ni Ijumaa baada ya Ijumaa hii tukasali Ijumaa nyingine, lakini ikawa ni Ijumaa ndani ya Idi na sio ndani ya Ramadhani. Ukiangalia siku zilivyo utaona hivyo. Kuna wale ambao walitutangulia kufunga, leo wenyewe wamefunga siku ya 26. Sisi tumefunga siku ya 20 na ngapi? Na 5. Leo ni Ijumaa ngapi? Ijumaa, si ndio? Tuna Jumamosi, Jumapili, Jumatatu, Jumanne, Jumatano. Kizungu itakuwa tarehe 12 Jumatano, si ndio? Kwa hiyo kuna uwezekano ima Jumatano au Alhamisi hivyo. Lakini ukiachilia hilo, kesho ni Jumamosi, ndio siku ambayo tutafanya iftari yetu hapa. Kwa niaba ya Sheikh Abu Jalawi nichukue nafasi hii kuwaalika. Kesho tutakuwa na ile dua ya lailatu ya mkesha wa Lailatul Qadr, lakini tutapata iftari hapa hapa, na baada ya iftar tutaingia kwenye dua ya mkesha wa Lailatul Qadr. Bahati iliyoje kwa atakayebahatika kushiriki. Na yaona mambo yako yananyooka.
Wale ambao wanapiga kelele, yo sijanunuliwa kitambaa cha Idi, mume wangu anipagie hela. Maana hapa tusidanganyane, kuna wanawake mko hapa hamjui hata waume zenu mshahara wanapokea kiasi gani, hamjui. Wewe kazi yako kupika, kulala na kuamka. Salamu alaykum, wa alaykum salam. Ndio ukweli ulivyo, au nasema uongo? Sasa kesho hutakiwi kufanya makosa. Shekhe ameandaa kwa gharama ya kwake, naweza kusema hivyo, kwa sababu hata bahasha mlizochukua na ambazo zimerudi hazijafikia hata robo ya bahasha mlizochukua. Na tulisisitiza sio lazima uchukue kama unajua hauwezi. We have said so, I think so. Kwa kwenye maandalizi imelazimika aingie mfukoni mwake. Bahasha zilizorudi hazizidi bahasha 100. Na katika bahasha 100 nyingi zimerudi za 5,000 5,000. Japokuwa baadhi ya bahasha za shilingi 20,000 pia zimerudi na 10,000, lakini nyingi za 5,000 5,000. Bahasha 103. Tumetoa bahasha 620. Bahasha 600 zilizorudi ndio hizo. Unajua kuna dhambi unaweza ukaipata isiyokuwa na sababu, na kuna matatizo unaweza kuyatafuta yasiyokuwa na nini, kwa sababu wakati zinatoka zile bahasha tulisema hapa, tukasemaje? Asiyekuwa na uwezo, anayejua kwamba mimi siwezi kupata hicho kiwango, asichukue. Lakini watu wamechukua na hawajarudisha. Na hii ndio shida ya Waislamu wengi, hawajitambui. Nataka nikwambie hayo matatizo unaokuja kutibiwa hapa, kama wewe mwenyewe hutabadilisha staili ya maisha yako hautapona. Kwa sababu staili ya maisha yako kwanza inamfanya mkorofishe Mungu kila siku. Hivyo unadhani unaweza ukafanikiwa kama huwezi kuacha uongo? Kila unayekutana naye unamuongopea. Vipi hali yako? Salama. Mnaendelea? Alhamdulillah, sasa hivi mambo yangu safi, nimenunua kiwanja Nyashishi, sasa najenga. Kumbe hauna hata kiwanja cha mita 1. Sikuna wanawake wako hivyo. Alhamdulillah, nimefungua duka sasa hivi shogangu kule Mabatini, duka kubwa la vipodozi. Kumbe hewa. Huwezi kufanikiwa kwa sababu bado wewe ni muongo. Niambie wewe, duniani ushamuona nani mwenye uongo wa kiwango hicho amefanikiwa? Kwanza ubadilike wewe, ile lifestyle yako kama unataka ufanikiwe. Life kama unawanga, acha kuwanga. Kwa sababu hata kama una mali, midhali bado unawanga, mali zako zina nuksi. Kwa sababu hutoi nuru mbele za watu. Wewe mwenyewe kwanza amua kubadilika kwenye yale maisha yako uliyoyazoea. Kwa sababu maisha ili yaende, unatakiwa ubadilike kutoka kwenye matumizi yako ya kawaida. Uanze kuyaangalia. Kwa nini mimi nikifanya biashara, hii biashara nauza sana, lakini nikikaa chini faida sioni, wali umeisha, maharage yameisha. Nazungumzia sasa mama ntilie. Wali umeisha, maharage yameisha, chai imeisha. Siwezi kusema siuzi. Kwa nini hela naziona ni ndogo? Anza kuangalia vyakula unavyokula vya familia wewe kwanza. Sahani ngapi zinatoka? Sababu ili ujue faida ni lazima ujue kilo 10 unazopika zitatoa sahani ngapi. Sio, mnanielewa? Chai unayochemsha itatoa vikombe vingapi? Maharage unayopika ukiwa unaunga kwenye wali, unakuwa unachanganya unaunga kiasi gani, itatoa sahani ngapi? Alafu ndio utoe ufanye calculations ya kutoa sahani ambazo watakula familia yako. Kwamba nina watoto wanne, hawa watoto wanne sahani 4 hawa zitawatosha. Sio, umenielewa? Hizi zinazobaki nafanya nini? Kwa hiyo hata ukitereza unajua umeterezea wapi. Lakini wewe unapika mama ntilie, mama Jua njoo, mpakulieni sahani mbili. Huyu mtoto wa shangazi yangu, mpakulieni ashibe. Sisi ndio tumetoka Kigoma, sisi hatujibanagi kula, tunakula tu tunasasambua. Utafanya kazi ya kuosha mbwa.
Kwa sababu maisha ya mwanadamu yote yamezungukwa na mahesabu. Maisha yako, maisha yangu yamezungukwa na mahesabu. Kama huwezi kuwa na hesabu nzuri katika maisha yako, lazima ufeli katika maisha yako. Kwa sababu umri wenyewe tunaoishi ni wa mahesabu. Bahati mbaya hatujui ni lini tunaondoka duniani. Sasa kwanza badilika. So, kuna watu wengine ni wakubwa wa familia lakini mizigo. Ni mkubwa wa familia lakini mzigo. Sasa wewe unakuja kusema uongo mpaka mbele ya Mwenyezi Mungu. Sadaka kwa ajili ya iftari, kuftarisha watu. Tumesema zaidi ya mara 10 mara kadhaa. Tayari tumewaalika watu. Mwingine anapiga simu, "Oh shehe, unajua nimekosa." Ulichukulia nini? Unajua kuna vitu mnavitafuta, wallahi vitawasuta yaumul qiyama na vitawasuta hapa hapa duniani. Lakini mtu mmoja akaniambia, silaha ya pili katika maisha yako, acha mazoea. Acha mazoea. Usifanye mazoea na maisha yako, kwamba mimi kwa sababu ni hivi ni hivi basi kesho kila siku itakuwa hivyo. No. Hivyo unadhani walioanza na Sheikh Abu Jadawi Nera ndio wako leo hapa? Hapa wengi wale walikuwepo Nera hawapo. Tena leo naweza kudiriki hapa kusema kama waliokuwepo Nera hapa ni wengi, wazidi watatu ndio nawaona. Wengine wote mimi nimekuja kuwaona, yani sura zao kwangu ni ngeni na wao wananiona mimi ni mgeni. Kwani wale wa Nera wako wapi? Baadhi yao wamekufa. Wale tuliokuwa nao Nera baadhi yao hawapo duniani, na baadhi yao wamehama, na baadhi yao wanaumwa, na baadhi yao wapo hapa Mwanza. Kwa nini hawaji? Maisha yamebadilika. Mwanzoni walikuwa wanakuja Nera, walikuwa wanapata hela ya nauli, kwa sababu mtu mwingine anakaa Mkolani, au sio? Maisha yamefanya nini? Kuipata hiyo 500 ya kutoka Mkolani kuja huku na kurudi hawezi. Dua anaitamani, lakini maisha yamebadilika. Kile kibanda alikuwa nacho zama zile kimefilisika. Sasa hivi kula kwake mpaka mtoa adhana atoe adhana na ije ikamati swala ndio apate kula. Maisha hayataki mazoea. Punguza matumizi yasiyokuwa na lazima katika maisha yako. Kuna matumizi unafanya ambayo hayana lazima. Hivyo ushawahi kukaa chini ukapiga hesabu vocha unayotumia kwa siku, alafu unganishe mara wiki siku 7, alafu unganishe mara mwezi, alafu upate hesabu ya mwaka. Ushawahi kukaa chini ukapiga hizo hesabu? Aliwahi kuja mama mmoja akaniambia, Sheikh Mkongo mwanangu, leo nataka nipigie hesabu hela nilizotoa kwa waganga wote. Maana mama alikuwa ni bingwa kwenda kwa waganga. Nikamwambia sasa utawakumbuka? Sasa namkumbuka mmoja mmoja na sijapona. Nikamwambia ehe. Tukaanza kuandika. Nienda kwa fulani nikatoa 300,000. Nikaenda kwa fulani akaniambia ninunue kondoo nimpe na keshi 600,000. Nikaambiwa hapa huwezi kupona, niondoke. Niende Kongo. Kongo nikatoa $100. Kupiga hesabu za waganga aliyotembelea wote, pesa aliyotoa katumia, hizo ni ambazo anakumbuka, katumia gharama ya milioni 13,600,000. Wewe unaweza kuona unalalamika, Mungu mimi hanipi riziki. Riziki unapata, sema upate za pamoja. Haupati? Lakini riziki unapata. Kuna mtu hapa kati yenu kila siku ana uhakika wa kupata 25,000 kila siku. Akikosa sana 20. Matumizi ya nyumbani kwake ni 11,000, si ndio? Lakini kwa sababu anajua kesho nitapata tena 20,000 nyingine, hii anaisasambua, anaona kama ni ndogo. Kumbe ungekuwa na utaratibu hata wa kuchukua ile 5,000 unaweka, 5,000 unaweka, 5,000 unaweka, mara mwezi ni 150,000, mara miezi miwili ni laki ngapi? Mara miezi mitatu ni 450,000. Ukichanganya kwenye mtaji, badala ya kupata 25,000 ulikuwa unapata, sasa unakwenda kupata shilingi 50,000.
Lakini ataweka wapi? Ameona dera huko. Sio kwamba nimeona dera la Kisomali hilo, roho yangu inaruka ruka, lazima nilipate. Kwa sababu lazima muelewe tulivyopangiwa maisha, vipato na asbabu ya kupata pesa tumepangiwa tofauti. Jana usiku nikiwa nimeachana na shekhe, maana mara nyingi huwa naachana na shekhe saa 3 tukitoka kufutari kule kwake tunakuja, yeye anaenda mara nyingi anaenda msikitini. Usiniulize mimi siendagi msikitini, hayo hayakuhusu, utakuwa ni umbea. Maana kuna mwingine akisema Shehe Mungu wangu, Sheikh Mkongo aendagi msikitini. Na sali. Shehe anaenda msikitini, mimi huwa naenda nyumbani. Sababu mimi si msafiri, naweza nikakusanya. Sasa wakati nakuja nyumbani, nimefika pahala nikakutana na mama mmoja, akanisimamisha. Akaniambia, Shehe, samahani, naomba unisaidie. Mwanzoni nikajua ni hawa mama wahuni. Nikamuuliza nikusaidie nini? Akasema nyumbani kwetu ni pale, lakini matatizo ya ulimwengu yananifanya niombeombe. Machozi yakawa yanafanya nini? Yanamtoka. Tatizo ni nini? Ananiambia sina hela aftari, sijafutari wala sina hela ya daku na nina watoto wawili. Wewe umesema nyumbani? Akasema ndio, wazazi wetu walishafariki, nimebaki na kaka yangu. Lakini kaka yangu utafikiri ni nyumba ni mali yake. Nikamuuliza unafanya kazi gani? Akaniambia nilikuwa nauza mama ntilie, sio maduka 7 huko, sio milango 7, sio maduka 7. Lakini mtaji umeisha. Kabla ya Ramadhani nilipata hasara, nimesimama nyumbani. Nikampa shilingi 5,000. Akaniambia naomba namba yako ya simu. Nikamwambia wewe umetaka hela, umetaka usaidiwe nini? Namba ya simu ya nini? Maana huwezi kumwamini kila mtu. Akaniambia shehe, usiwe na wasiwasi, mimi nimekwambia nyumbani pale, naomba tu namba yako ya simu. Mimi nikampa. Kama baada ya masaa mawili ananipigia, ndo ananipa historia yake. Kumbe anafikiaga hatua siku zingine anakwenda kujiuza, anakwenda kutafuta wanaume. Haya mimi nimeyaona Arusha. Arusha sehemu moja kule Arusha kuna mtaa unaitwa mtaa wa Zambi. Mtaa, yani huo mtaa kuanzia mwanzo wa mtaa mpaka mwisho watu wanajiuza. Arusha panaitwa mtaa, jina maarufu la mtaa unaitwa Kaloleni. Nafikiri wengi mlioenda Arusha mnapafahamu. Mimi nimekaa Arusha miaka 4. Tulikuwa na kituo cha dua miaka mpaka nikaoa Arusha. Huwezi kukaa miaka 4 ukose kutoa jiko. Nikaoa kule kule. Sasa pale wakati nimefika fika Arusha, ule mtaa wa Kaloleni kuna gesti. Nikawa nimepanga gesti moja hivi. Cha ajabu mle ndani kuna mama mmoja kama Msomali, si Msomali, mzuri sana sana. Nikisema mzuri simaanishi kwamba wengine wanawake ni wabaya, lakini hata sisi wanaume tuko tofauti. Mungu si amemsifu Nabii Yusuf, amesema ni mzuri wa nini? Sasa sura yangu utailinganisha na Nabii Yusuf? Hii sura yangu ya kuchekesha watalii, wakija wakiniona wanacheka, hey, hey, hey. Sasa yule mama, cha ajabu, yule dada, yani chumba changu kinachofuata, kila baada ya lisali moja anagonga hodi mwanaume, anaingia na anatoka. Lakini angalia maajabu, kila inapotolewa adhana, maana tuko karibu na msikiti, adhana ikitoka unasikia. Subiri. Cha ajabu, kila inapotolewa adhana, kila inapotolewa adhana, yule dada anatoka nje anachukua udhu.
Maana alikuwa amepanga chumba ambacho hakina choo ndani. Anachukua udhu anaingia kusali. Sasa ule msafara nilikuwa mimi, Mazinge, Saidi Juma Kinyogoli, wahadhiri. Sasa mzee wetu Mazinge anaga subira kwenye mambo ya ovyo. Akawa anajiuliza, huyu mama ananiambia, na mimi naona mzee, punguza umbea. Tutakuja kutukanwa, hawa wanaga adabu hawa. Mimi nitamuuliza tu. Haiwezekani wanaume wanapanga foleni kwa sababu ya ule uzuri wake, wanaambiana huko wanakuja pale. Mwanamke mmoja mwembamba, maji ya kunde, mrefu kama Msomali vile, mzuri sana. Muda wote atoki nje kichwa wazi, lakini wanaume wanafanya nini? Wanapishana. Na ndio maana mimi hata jana nimepata ofa na mwingine yuko Tanga. Kwenye akaunti yangu ya TikTok wamenitumia message inbox. Huyo wa Kenya anasema, Sheikh, naomba unitafutie mume anioe. Mimi nikamwambia sasa mimi nakutafutia mume vipi? Akaambia, Sheikh, wewe unakutana na watu huko, watu huko Tanzania. Na huyo wa Tanga mpaka niliwahi kuzungumza nikamwambia mtu yeyote anayetaka mwanamke wa kuoa, kuna mwanamke anatafuta stara. Hata hapa wapo. Hapa waishanijia hawa, hatuwezi kuwataja. Waishanijia wangapi? Hapa kwenye wazuri tu. Akanifuata mwanaume mmoja nayo hapa hapa. Shehe, huyo naomba nimuoe mimi, lakini nataka alihifadhi Qur'an. Nikamuuliza, wewe umehifadhi sura ngapi? Akasema mimi sijahifadhi. Ametafuta mbumbumbu mwenzako, achana na huyo. Wewe mwenyewe hujahifadhi Qur'an, alafu unataka mwanamke aliyehifadhi nini? Huyo atakusumbua kwa sababu kila atakalokuelekeza wewe utajifanya mjuaji, si mwanaume. Mimi nataka mwanamke, nataka mwanamke mcha Mungu. Ye mwenyewe mwanaume sio? Yaani wanaume wengi mimi wananishangazaga. Na jamaa yangu mmoja yuko nchi fulani, siwezi kumtaja. Ananiambia, shehe, nataka mwanamke ambaye amehifadhi Qur'ani, awe bikra, hajawahi kukutana na mwanaume. Nikamuuliza, wewe hujawahi kukutana na mwanamke? Akasema, shehe, kama ni wadogo wako 100. Nikamwambia sasa Mungu hawezi kusema uongo. Mzinifu ataoa mzinifu mwenzake. Na hiyo bikira leo utaipata wapi? Utalia machozi. Wapi? Mji mzima unaweza kukuta bikira ziko ngapi? Na mtoto mdogo ambaye ulikuwa umtegemee leo, wewe mfuatilie tu, utamkuta amejibana kwenye ukuta. Hani. Baby. Hii midomo anafanya. Mtoto mdogo hauna ngoma jamani. Unafikiri dunia ni kuna kulindana na watoto? Mimi binti yangu namwangaliaga tu. Wala sifuatilia hayo, kwa sababu haya mambo unafuatilia poteza wakati wako. Hao watoto wetu wa leo, ukizaa mwanamke sali raka mbili, mwambie Mungu muhifadhi, mlinde huyu mtu mwanangu. Zamani waulizeni hao wazee hao, mtu alikuwa hawezi kuolewa. Mtu anaolewa hajamuona mchumba. Mzee baba yake amekutana na mzee huyo. Mzee anamwambia, mzee, nimeona kwako una binti mzuri sana, mimi nina kijana, tuwaozeshe hawa. Sawa sawa. Wewe unakuja kuambiwa binti yangu jiandae kesho ndoa. Bibi zangu nasema uongo? Wewe unaambiwa tujiandae ndoa kesho naolewa mwanangu. Na unakuta maana hao ni vijana wa zamani ambao ni bibi wa sasa. Usifikiri wanatembea hivi, wanatikisika, wanayumba barabarani, ukadhani eti walikuwa hawajawahi kuwa vijana. Walikuwa ni vijana, tena wengine walikuwa wazuri mno. Lakini muda wao umeisha. Nimekwambia wakati huwa unabadilika. Lazima na wewe ubadilike. Jana sio na leo haitokuwa kesho. Leo wewe ni mzima, kesho unaweza kufanya nini? Kuumwa. Au hujawahi kuona mtu amelala mzima, asubuhi anaamka kitandani, mambo wapi, miguu haifanyi kazi? Hujawahi kuona? Sasa siku hizi watoto wetu ni hatari. Niliwahi kuwa na rafiki yangu mmoja, nimepotezana naye miaka. Sasa nikaja kuonana naye siku wakati nimepotezana naye alikuwa hajaoa. Nilimwacha ameoa na nikamwacha amezaa mtoto, nikaacha kibinti kidogo tu. Nimekuja kukutana naye imepita miaka 9. Juzi tu hapo. Tumekutana msikitini, Sheikh Ibrahim, twende nyumbani leo kale chakula cha nyumbani maana unajua yule binti yangu nilimwacha mdogo, sasa akakua ana miaka 10 na Sasa hivi kimekuwa alhamdulillah. Mimi huyo kokoro kokoro, peperu peperu, puka puka, kwa kwa kwa, mpaka nyumbani pale. Unajua nyinyi wake zetu na wake wa wacha Mungu mko tofauti. Wewe angalia Mwarabu akienda na wageni nyumbani, huwa anachukua simu anampigia simu mke wake, mke wangu nakuja na wageni, toka sebuleni nenda kakae uani. Mimi nina jamaa yangu yuko Msasani, Mwarabu anaitwa Mansuri. Nimefahamiana naye mwaka wa 10, sijawahi kumuona mke wake. Sijawahi kumuona, ana wivu. Tukiwa tunaenda kwake, anajua mke wake anapenda TV kusikiza Qur'ani, anampigia simu, Sheikh Ibrahim anakuja, wanatoka. Na huyo mke wake ananisikia Sheikh Ibrahim, na yeye hajawahi kuniona kwa macho. Lakini wake zetu sisi, unakuja na mgeni unamkuta huyu amekaa sebuleni, tena macho ameyatumbua namna. Huyo mgeni uliyekuja naye hamjui, hajawahi kumuona, ndio mara yake ya kwanza, first time anamuona. Utasikia shemeji karibu, jamani shemeji, umenenepa jamani shemeji, habari za siku? Wallahi shemeji, wewe Mungu wangu alhamdulillah. We mama taratibu basi. We mwanaume humjui, mimi ndio first time nimekuja naye wapi? Nyumbani. Tayari unajiashua shua. Shemeji, Mungu wangu alhamdulillah. Ndio unaanza mwanaume, mke wangu najua huyu, huyu wanafanana, umbea umejuaje? Ndio mara yako ya kwanza kumuona. Kama sio umbea na uzandiki. Sasa akaniambia twende nyumbani. Kafika nyumbani kwake akamkuta mke wake na mtoto wamekaa. Mke wake mwenyewe ni mshushuavu wa moyo. Unaambiwa kaniona kaanza. Eshe Mkongo, maana sasa naona clip zangu. Eshe Mkongo. Asalamu alaykum. Habari za siku. Mbele ya mume wako unanisifu mimi mwanaume nimependeza. Maana yake ni kunitamani. Wakati mwingine tunapendeza, lakini mfano mimi kumwambia mwanamke asiyokuwa wangu, dada umependeza, maana yake nimemtamani. Mimi yupo ambaye nastahili kumwambia hii kauli ni nani? Mke wangu. Na wewe yupo mtu unastahili kumwambia umependeza, nani? Lakini leo kuna wanawake wakikaa barabarani, mwanaume tu akisema anti mambo poa, mmependeza mashallah, sio oh, asante, nimependeza ndo na uzuri unachangia. La haula wala quwwata. Alafu mnaambie tutazaa kizazi cha kumuogopa Mwenyezi Mungu. Mama mwendo kasi, lazima uzae mwendo kasi. Maana kuna wanawake wengine afadhali treni ya SGR hii ina nafuu. Mwanamke anaongea kama cherehani. Mara yako ya kwanza kukutana naye, lakini habari za siku. Mimi naitwa Zulfa, mamangu anakaa kule hivi. Jamani. Nikafika pale. Sasa mwanaume ananitambulisha, ananiambia unamkumbuka huyu binti? Ndio yule kama amekuwa mashallah. Hivi unavyoona ni mjanja sana. Nikamwambia ni mjanja wake nini? Anacheza huyo. Anacheza nini? Anacheza mziki huyo. Ni hatari. Kwenye moyo nikasema la ilaha illa Allah. Huyu ndio nimetoka naye msikitini huyu. Ngoja akuonyeshe. Mama funga kibwebwe. Kale kabinti kakachukua kibwebwe. Mama yake wamekaa hapo. Nikaona wanaanza kupiga makofi. Pa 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 mpaka chini, na kale katoto kana miuno balaa. Mpaka chini basi kanapeleka mpaka chini, mpaka chini, mpaka chini. Babake anasema hapo bado hapo anakuonea aibu, waka anakatika kama feni. Idha kana rabbul baiti bitabli ghariban fala talumuni sibi'ana ala ra'si. Ikiwa baba mwenye nyumba ndo anachukua ngoma anapiga katikati ya ua, basi watoto wakicharuka kwa katika viuno usiwalaumu. Mama ndio anachukua ngoma anapiga katikati ya nini? Mtoto akifungwa kibwebwe, nani wa kulaumiwa? Ikiwa wewe mama unachukua simu, unapigiwa simu Alafu unachukua simu ile unamwambia mwanao, pokea simu, mwambie mama hayupo. Unamfundisha nini mtoto? Baba ananiambia hapa amekuonea aibu. Tukiwa hapa nyumbani mtoto anakatika hivi, ndio nataka hichi ni kipaji kubwa, nataka kakuekue nikapeleke kule kwa Diamond kule. Yeye hajui kama huyu Diamond anatuharibia watoto. Kwa sababu kuwa na mtoto kama Zuchu, kuwa na mtoto kama nani? Mnanielewa? Simsemi vibaya. Nyinyi wote mnajua umri wa Zuchu na dhambi anazozichuma ni vitu viwili haviendani. Kwa sababu Zuchu bado ni binti mdogo sana, tunatakiwa tumuombee dua sana, Mungu amuongoze. Ni kabinti kanaongoza kwa kukaa uchi, kanavaa nguo imeziba tu hapa mbele. Jamani, samanini ni mawaidha. Imeziba wapi? Kipensi. Alafu akasema ani, alafu akasema ani, kanarusha ule mguu ani, unafikiri kamevaa, unaona nini? Kakisema ani, ule mguu wake kanarusha ani. Na mama yake anasema mashallah, mimi nimezaa. Mama yake anaitwa nani? Khadija. Subhanallah. Mama yake anaitwa nani? Khadija. Mimi huwa namuonea huruma sana yule mama, kwa sababu Mwenyezi Mungu anasema katika surati Tauba, ya ayyuhalladhina amanu, enyi mliomwamini Mwenyezi Mungu, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman wa man yatawallahu minkum fa ulaika humu dhalimun. Enyi mliomwamini Allah, la tattakhidhu aba'akum wa ikhwanakum awliya wa ikhwanakum awliya in istahabbu al-kufra 'ala al-iman, msiwafanyi baba zenu na ndugu zenu, msiwafanyi mama zenu na ndugu zenu kuwa ni vipenzi sana katika nafsi zenu, ikiwa hao mama zenu au baba zenu na ndugu zenu wanastaabu matendo ya kikafiri kuliko imani. Mama yako anapenda matendo ya kikafiri, hasali, lakini akisikia rusha roho anaenda haraka. Mama yako afungi Ramadhani, lakini akisikia Yanga imekuja CCM Kirumba anaenda haraka. Mama yako ni mshenzi katika washenzi, hashiriki katika matendo ya Kiislamu. Mungu anasema usifanyi mapenzi ya kumpenda, japo utampa chakula kwa sababu ni mama yako, utamhudumia, lakini yale mapenzi usimpendi kwa sababu yeye anapenda ukafiri kuliko Uislamu. Bi Khadija anajua kabisa mwanaye amemtukana, I don't care, mimi nawafikishia, ndo kazi yangu, ndio kwa sababu hawa wazazi hawa wanadhani maisha ya leo ndo leo leo. Hujawahi kumuona mtu kabla ya kufa amekaa kitandani miaka 15, hajui anaingia, hajui anayetoka, anageuzwa choo, anajisaidia hapo hapo. Hujawahi kuona? Tena ni tajiri huyo, ni bilionea huyo. Kwa hawa watu ni wa kuwaombea dua sana. Leo unapita kila mtaa unasikia hani hani hani. Kuna mtu mmoja anaitwa Juma Nature, alifika wakati zamani, mabinti wengine mlikuwa bado. Juma Nature ni mwanamuziki ambaye aliwahi kutamba sana Tanzania mpaka akawaharibu watoto. Ikawa mtoto hata yuko usingizini anaimba wimbo wa Juma Nature. Mzee mmoja ananihadithia, ananiambia mtoto wangu siku moja tumelala, yeye amelala sebuleni, mimi nimelala chumbani. Sasa wakati tumelala, nasikia mtoto wangu ananiambia, baba, inaniuma sana. Nikasema huyu mtoto ni mikojo au ni haja kubwa inamuuma? Mwanzoni nilijua ni ndoto, kakazana, baba, inaniuma sana. Mtoto wangu asije kujikojolea au kujinyea hapa. Akaenda akamwambia, wewe hebu nyanyuka, kama ni mikojo inakuuma twende kwa kojoa. Yule mtoto akamtazama hivi. Wamefungua mlango sasa, anambia haya kojoa. Mtoto anamwangalia, anambia inaniuma sana, kila nikifikiria waga ninalia, inaniuma sana. Mtoto kamwaga mistari. Unakutana na kitoto kidogo ndio kwanza kimeolewa, kimegombana na mume wake, kweli mume kamkosea, lakini si kuna babaraza ya wazazi, si ndio? We bado mdogo, ndoa usidhani ina matamu tu, ndoa ina matamu na ina machungu. Tena mwingine anaweza kaingia kwenye ndoa akapata raha za ndoa siku ngapi?
Siku zinazofuata zote ni machungu ya ndoa. Cha kwanza ni kuvumilia na kuomba dua. Lakini unakuta kibinti kimeolewa siku mbili, mwanaume anamuudhi kwa sababu kilishazoea kuimba taarabu kutoka kwa mama yake, basi unakuta na chenyewe mwenyewe na wategeza, shoga sina haja naye, mali afi nimejaza, haitaki tochi hiyo. Alafu kinakuja mbele ya mme, unaniona natamba na mpenzi wangu sambamba. Hii tunasema inna lillahi. Sasa mwangalie huyu mama, mtoto wake anasifiwa, ambaye ni huyu Diamond, si ndio? Ana sifa duniani. Nani utamzungumza wapi Diamond mtu asimjui? Eti wanawake wanamgombania, na huwa anafika mahala anasema I'm a superstar. Kwanza hata kuonana naye, kumuona hivi mtaani, inaweza ikachukua hata miaka 10 umuone. Wana maeneo yao. Lakini hawa ni watu wamechagua dunia, starehe zao ni hapa hapa dunia, kama hawatobadilika, kama kwa sababu hatujui, huenda akabadilika Mwenyezi Mungu. Sababu yupo mtu ameanza vizuri akamaliza, na sisi dua yetu ni kumwomba Mungu ambadilishe, hatumuombei laana. Namsema kwa jina ili klipu hii mfikie, kwa sababu kuna watu wanamdanganya. Kuna mtu anajiita Bugatti, sijui mnanielewa. Mimi huwa nawashangaa baadhi ya Waislamu. Huyu Bugatti mnamjua, Haji Manara, eh? Maarufu mashallah. Ukienda kwenye mikusanyiko ya kiharamu yupo, wake zake wanavaa vibaya. Yeye mwenyewe baadhi ya kauli zake sio kauli za, kwa sababu yule amesoma madrasa, sio kwamba ni mjinga, kasoma, anajua kusoma Qur'ani vizuri, lakini tunajua wakati mwingine dunia inamchukua. Leo unakuta linaandaliwa tamasha la mafunzo ya Qur'ani au tamasha la watu kuhifadhi, eti Haji Manara ndo anaitwa kuwa mgeni rasmi. Mtu ambaye kesho yake utamuona yuko kwenye mchanganyiko wa wasanii, kwenye madisko ya wasanii, pombe zimejaa kwenye mkusanyiko huo na yeye yumo. Mtu ambaye kesho utamuona mke wake amevaa uchi na yeye mwenyewe anamsapoti mke wake akiwa uchi. Lakini kwa sababu baadhi ya viongozi, unajua sisi tuna Tanzania tuna baadhi ya viongozi wa dini ni mizigo, sio wa BAKWATA tu. Maana msiseme naichamba nini? Mimi mwenyewe ni BAKWATA. Tabu ya kuwa na viongozi mizigo ni viongozi wasiojitambua. Ndio maana utakuta BAKWATA anasema jitambue, badilika, acha mazoea. Sasa tunao viongozi ambao pengine wako nje ya BAKWATA ni mizigo, kwa sababu ameandaa sherehe yake. Sherehe ile ni ya Kiislamu, si ndio? Wanaotakiwa kuja pale kuiendeleza ile sherehe ni watu ambao kitabia wamefuzu, hauwezi kuwakuta katika mikusanyiko ya haramu, lakini kwa sababu ni maarufu, si ajabu unaweza ukaona hata kampuni ya breweries wanafuturisha, ile kampuni ya kutengeneza pombe wanafuturisha, na Waislamu wanaenda. Njaa itawaua nyie, wallahi nawapieni. Ni futari ya namna gani hii? Eti breweries wanafanya nini? Na nyinyi mnaenda, tunaenda kwenye iftari, iftari hiyo breweries. Yaani wanaotengeneza pombe ndio wanaenda kufanya nini? Kuftarisha. Sheria zetu hazikubali. Wewe angalia hata iftari ambazo watu wanaitwa Ramadhani hii, sio iftari ambazo watu wanalenga wapate thawabu, vile ni vyakula. Kwa sababu iftari maana yake iftari, anayetakiwa kutazamwa ni yule aliyeshinda na saumu. Ili wewe uliyeftarisha, huyo aliyeshinda na saumu akila, wewe unapata thawabu. Sijui mnanielewa? Wewe unapata nini? Thawabu. Takbir. Yule aliyeftarishwa, wewe akila unapata thawabu. Ziangalie iftari za leo hapa. Ni iftari mtu anataka zake ubunge, na utakuta katika hiyo iftari watu wanawaita, wanaoitwa wengi si Waislamu. Hatukatai umoja, undugu, lakini hii Ramadhani wakati hasa ni wa Waislamu, ndio wako kwenye ibada. Kuna mtu ambaye yuko kwenye ibada Ramadhani tofauti na Muislamu. Anayetakiwa kufanyiwa ihsani sana ni huyu mtu ambaye yuko kwenye ibada.
Huyu unayemfutarisha wewe mchana wa saa 7 alikuwa anakula. Huyu unayemfutarisha wewe, mnaomba dua pale, unasema wa sallallahu ala sayyidina Muhammad. Mwenzio hamkubali huyu Muhammad. Hatukatai wasiitwi, waitwe kwa sababu ni ndugu zetu. Lakini katika iftari yako Waislamu ndio wao wengi kuliko wasiokuwa Waislamu, kwa sababu ndio watu wanaolengwa. Lakini nina jambo moja nataka nilimalizie kwa sababu Sheikh amefika. Semeni inshallah. Uongozi sio kila mtu anafaa kuwa kiongozi. Hili ndio watu wote katika maisha yetu wanafeli. Unaweza ukamkuta kiongozi mkubwa anaandaa tamaa hafla ya iftar, atawaita watu wote, ataziita taasisi zote, mpaka Mwijaku anaitwa. Sio mbaya, ni Muislamu. Mwijaku ni nani? Ni haki yake kuitwa kwa sababu anashindwa na somo. Mpaka Baba Levo anaitwa. Baba Levo si mbaya, ni jirani. Unaitazama iftari ya mtu ambaye ametoa sadaka au nasema uongo kina mama? Alafu iftari zenyewe zina kadi. Zina nini? Au ingii bila kadi ujue. Yaani kwenye hiyo iftari bila kadi hauingii. Jamani, nasema uongo? Angalia wazee wetu walipokuwa wakifunga Ramadhani walikuwa wanafanyaje? Iftari wanatoa nje. Wanatoa wapi? Barabarani, ili mtu aliyefunga apate iftari. Manake anayetoa iftari nje anataka aliyefunga iftari ili apate thawabu. Sasa wewe umeandaa iftari, waliokuja kwenye iftari yako kuja kuftari kwanza ni watu ambao hawana saumu, alafu ndio wengi kuliko wenye saumu. Kwa nini umewaita wengi? Kwa sababu ya vyeo vyao, umaarufu wao, nafasi zao. Kwa nini waliofunga au kuwaita wengi? Kwa sababu ya udhalili wao, hawana majina, ni madhaifu, ni masikini. Haya maneno ukisema unaambia unachochea. Watasema huo ni uchochezi. Huyo shekha hafai. Mbona kama tunataka kufutarisha, mbona miezi ya kawaida muiti watu mkafutarishe? Si mnaita chakula kwamba tutakuwa na karamu ya chakula. Sasa bahati mbaya baadhi ya viongozi wetu ni mizigo. Haya maneno hawezi kusema. Mimi huwa nazungumza kauli moja hata katika viongozi wetu wakuu wa serikali. Viongozi wetu, Mungu awape umri mrefu, semeni amin. Wale Waislamu viongozi wetu, unakuta anasimama kuzungumza. Ataanza kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu, alafu ataanza kuwataja wale viongozi. Uweze kumkuta kiongozi anasema kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad. Ulishamsikia kiongozi gani anamtaja Mtume? Ulishamsikia wapi? Yeye akisimama utamsikia napenda kwanza kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyenijalia kufika hapa, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, mheshimiwa fulani, itifaki imezingatiwa. Kama Muislamu hayuko proud kusema mbele za watu, kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehma aliyetujalia nafasi hii na uhai kuja hapa, na rehma na amani ziende kwa Mtume Muhammad. Ulishamsikia nani hapo katikati amepenyeza jina la Mtume? Anaogopa ataambiwa udini, wakati nafasi yake kikatiba. Hii dini, nchi yetu haina dini, lakini viongozi wetu wana nini? Wana dini. Kwa hiyo yeye akisimama hapa kusema rehema na amani ziende kwa Mtume Muhammadi, hana makosa wala sio ubaguzi. Alichokifanya ni kama anavyosimama yule ambaye si Muislamu. Kwanza nichukue nafasi hii kumshukuru Mungu aliyenijalia kuniumba na kunibariki kwa damu ya Yesu. Sio anasemaga hivyo? Hana makosa kwa sababu ile ni imani yake. Nchi haina dini, lakini viongozi wanazo dini. Lakini Waislamu kwa sababu ni waoga wa kuitangaza imani yao mbele ya wenzao. Wangapi maofisini wanaficha shungi wakina mama wa Kiislamu? Akifika ofisini anatoa shungi anaweka kwenye mkoba. Anaogopa kuonwa, kuitwa mama anavaa shungi, mama wa Kiislamu amevaa shungi, anaogopa kuitwa zamani. Sikuzungumza kwa sababu ya kuwachukia watu. Ramadhani inayokuja Mungu akitujalia kufika salama, semeni inshallah. Wale ambao mtabahatika kupata klipu hii kupitia Sheikh Abu Jadawi TikTok Pamoja na Sheikh Abujad, pamoja na Abujad Online TV au Zainab Online TV. Badilikeni mnaofanya mialiko. Badilikeni, mnatia aibu. Hatukatazi msiwaiti watu wengine, lakini wapeni kipa. Jana tumefutarisha hapa, sio wamefutarisha? Mmeona iftari inavyokuwa hapa BAKWATA Mwanza mkoa, si umeona amefutarisha? Na sisi kesho si tunafutarisha hapa, mtaona iftari. Hatuwakatazi wasiokuwa Waislamu, ni ndugu zetu, ni jamaa zetu, lakini tusitoi kadi kwenye iftari. Kama unaona una uwezo, acha. Wewe alika tu. Unatoaje kadi kwenye jambo la sadaka? Maanake unabagua kwamba hii kadi mpelekeni fulani, na yule anayealikwa anatupia kadi mtandaoni, nimeitwa mimi. Mwenyezi Mungu atujalie minal ladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ndugu zangu, leo tutarudisha bahasha. Baada ya shekhe atatoa maelekezo, tunapaswa kuzirudisha bahasha. Tunapaswa kurudisha nini? Bahasha. Nawaomba sana, ngojeni mtaleta wakati shekhe atakapotoa idhini. Na wale ambao hamjachukua bahasha, leo ndio siku ya mwisho kuchukua nini? Maana yake unaenda nayo leo, unaweka sadaka, unailalia, kesho unairudisha. Nimesema hapa tumetoa bahasha 600 na bahasha zilizorudi mpaka sasa ni bahasha 106. Maana shekhe huyo hapa aseme yeye mwenyewe ndio imebidi aingie mkono mfukoni, kwa sababu asipofutarisha watu watasema amekula hela. Au unasema uongo? Kwa sababu watu hawajui kama bahasha hazijarudi. Kachukua kaingia mkono mfukoni, kasema bwana, acha tufutarishe. Kwa niwaombe, hii ni ibada ambayo ukulazimishwa, ulifanya kwa khiari, basi usipate dhambi ambazo hazina lazima. Mwenyezi Mungu atujalie kila la kheri. Asalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ili kupata haya na mengine mengi, usiache kusubscribe Zainab Online TV.